Na tumabegi tunakuangalia unajialishia.
Kweli kweli, hatuna msaada.
Usije ukasema tu hela. Hela mpendwa, hela hazina uwezo kuliko shetani.
Ndio.
Jina moja tu, anaitwa Elola Shame, yaani Mungu anayeweza.
Jina moja. Ndio. Ndio.
Kuna jina moja tu ambalo linamtisha shetani.
Jina. Ndio.
Liko jina moja tu ambalo shetani, kwa hiyo jina, Biblia inasema kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri kwa hiyo jina, nalo ni jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Hakuna jina lingine ambalo shetani anatishwa. Kama pesa shetani anazo nyingi, kama elimu shetani ana wasomi wengi, lakini liko jina moja, nalo ni jina la Yesu Kristo, ambalo kwa hilo jina hakuna ugonjwa utasimama.
Kweli. Anao. Jina. Ndio. Na. Ndio.
Anasema kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri.
Amen. Amen.
Ni jina la Yesu tu.
Amen.
Maisha bila Yesu, dunia imejaa fedheha,
Kweli.
dunia imejaa namna nyingi ya maumivu, dunia imejaa mateso mengi, dunia ni giza, dunia ni giza nini?
Giza.
Dunia limejaa giza, dunia imejaa giza, dunia imejaa giza.
Giza.
Ndio maana watu wanajigonga katika kansa, watu wanajigonga kwa malaria, watu wanajigonga kwa mateso mengi, kwa sababu dunia ni giza.
Giza.
Mwimba tenzi anasema dunia ni giza, dunia ni giza.
Giza. Giza.
Bila Yesu, Yesu ndio mwanga wa kweli. Bila Yesu wasomi wanakufa kama panya, matajiri wanakufa kama panya, masikini wanakufa.
Amen. Amen.
Lakini katika Yesu zipo siku nyingi za kuishi.
Amen, amen.
Naam.
Katika Yesu zipo siku nyingi.
Naam.
Maisha yako yatapanda thamani, ubinti wako utapanda thamani. Nilikuwa naongea na vijana kadhaa, vijana fulani hapa, nikaambia duniani lazima uchague moja.
Naam. Ndio.
Duniani ziko njia mbili, duniani ziko njia mbili, iko njia ya shetani na iko njia ya msalaba.
Amen.
Duniani ziko njia mbili, lazima uamue moja kuifuata,
Ndio.
kwa sababu nikwambie, hata kama hautatoa kafara mama yako, bado aliyotoa kafara na wewe mtaenda sehemu moja.
Hakuna njia tatu.
Mungu anasema mbele yako ameziweka njia mbili, kuna njia ya mauti na njia ya uzima.
Ndio. Amen.
Yesu anasema mbele yako mwanadamu zimewekwa njia mbili,
Mbili.
njia ziko mbili, hakuna njia. Mimi nilikuwa natukana kidogo, sasa nikawa na washauri vijana, nikaambia vijana wangu, kama mmeamua kumtumikia shetani, toeni hadi kafara, kwa sababu hapo mlipo bado jehanamu inangoja.
Naam.
Kwa lazima uamue kukaa upande mmoja.
Ndio.
Kama kwa shetani ukae kwa shetani sawasawa, kama kwa Mungu ukae kwa Mungu sawasawa, kwa sababu duniani ziko njia mbili.
Ndio.
Mimi niseme tu kwamba Mungu awasaidie
Amen. Naam.
na nirudi.